Speaker wa National Assembly Mheshimiwa Wetangula, magavana wenzangu ambao wako hapa,
Yes. Hello. This is our mother's funeral. If you came to mourn with us, we don't want that unnecessary and unfriendly noise. Wewe.
Itifaki zote zikihifadhiwa, mimi nimekuja hapa kwa sababu hata kwa hii familia mimi niko na marafiki. Mzee na mimi nimekuja hapa, Spika amempoteza mama na kifo yote ile. Hatuwezi kuwa na mipaka kwa sababu ati ya siasa, mtu anaomboleza alafu nakaa kando. Yule ambaye anakuja piga kelele hapa, I think you have got better use of your money. Vile umekuja, naona umeona vile dunia yetu inakaa sasa. Hii sehemu yetu ya magharibi iko na umaskini wa hali ya juu sana. And I say this kwa sababu I've had the benefit of working in other parts of this republic. As you constitute this broad-based government, the biggest thing that's going to tax your mind is how, as the economy grows, how other people can also be included. Hao watu hapa chini pia kwa grow maskini. Hii dunia yote, Uganda yote yote, watu wamejenga manyumba ni matope, ni matope kila mahali. It should tell you the level of poverty in Western region. So let us just have an inclusive development. Najua watu wetu walikupenda, walikupigia kura, au mahasla wako wengi sana hapa, they still expect a lot from you. Your Excellency, I've seen some of my brothers come here to make a request to you, and yet they're in government. Itakuwaje kwamba tunaomba rais kitu hiki kitu hiki, and when it's not there you tell us you're in government? Mko na forum ya kuambia rais hayo maneno. Jambo la mwisho, Your Excellency, and Excellency, and I say this with a very heavy heart, for a leader to stand here and tell you kwamba people are abducting themselves and they're killing themselves, I think it's unfortunate. It's not for these hallowed grounds. Our children are getting lost, they're being abducted, wengine wanauawa. That's the position. We should not cover up the basic truth. Hata rais mwenyewe umesema kwamba utasimamisha hii maneno. Tunataka mambo ya abduction ifanye nini? Ikwishe. Ikwishe tu. Because this Kenya is enough for us. Watoto wanatukana watu kwa mitandao. Hata mimi nikifungua my WhatsApp, my groups ambazo niko pale, for every 2 comments, every 10 comments, 8 of them ni matusi. Wanatukana vibaya sana. That one needs to change. But if it can't change, people should not be killed because of that.
Ama kuwa abducted because of that. Hapana, it's not enough. So pia ningependa kuchukua nafasi kwa niaba ya wakazi wa Trans Nzoia, by MCA wa Trans Nzoia, please simama tu, wale tumekuja nao, just stand up, simama tu. Asante sana kwa niaba ya leadership ya Trans Nzoia, kwa niaba yangu ni kuleta rambirambi zetu. Pole sana kwa mzee, kwa familia ya Wetangula kwa kumpoteza matriarch. Mwenyezi Mungu awapatie nguvu kustahimili kifo ya madhe. Asante sana.
Haya, Gavana wa Busia Daktari Otuoma.